BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mtazamaji na msikivu wetu wa BMP TV Online popote pale ulipo, karibu katika taarifa hii maalum ya habari kutoka Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 28 ya mwezi Agosti 2025. Na tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku tukikujuza kwa kina juu ya siasa, uchumi, usalama, elimu na masuala ya kijamii yanayogusa moja kwa moja maisha ya raia wa Kongo na ukanda mzima wa maziwa makuu. Na leo tutazungumzia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako taharuki yaongezeka nchini Kongo kufuatia kuahirishwa kwa hukumu ya kesi ya waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba, ambayo mazungumzo mapya ya amani kati ya serikali na waasi wa AFC ambao ni M23 yajadili kubadilishana wafungwa. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, subscribe, like pia na ucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku. Na hivyo tuanze na muktasari wa habari. Hukumu ya kesi ya waziri wa zamani wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Constant Mutamba yapelekwa mbele hadi tarehe 1 Septemba kwa sababu za kiutawala. Wananchi na wachambuzi wachukua hatua hiyo kwa shaka. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ni hayo ambayo tutakayoyazungumzia leo katika taarifa hii, na kuna hayo na mengineyo. Jiunge nasi kwenye taarifa hii ili uweze kujua yanayojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo ya Alhamisi tarehe 28 Agosti 2025. Habari kamili. Tukianza na siasa na haki, taharuki imeendelea kutanda jijini Kinshasa na miji mingine nchini Kongo kufuatia kuahirishwa kwa hukumu ya kesi ya waziri wa zamani wa sheria Mheshimiwa Constant Mutamba. Hukumu hiyo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu jana Jumatano, sasa imesogezwa mbele hadi tarehe 1 Septemba mwaka huu. Kwa mujibu wa gazeti la A Journal, mahakama ya rufaa ya juu ilitoa sababu ya kiutawala ikidai kulikuwepo na vikwazo vya kimuundo vilivyosababisha kuchelewesha kwa hukumu hiyo. Lakini kwa mujibu wa La Prosperite, msemaji wa mahakama hiyo aliweka wazi kwamba maamuzi hayo yalihusiana na changamoto za uratibu wa ndani. Hata hivyo, La Phrase linaeleza kuwa maelezo hayo hayakushawishi wananchi wengi, hasa ikizingatiwa hali ya wasiwasi iliyokuwa imetanda katika miji mikubwa ya Kongo ikiwemo Kinshasa, Kisangani na Mwene-Ditu. Kwa upande mwingine, Le Potentiel linafafanua kwamba kucheleweshwa kwa hukumu hii ya dakika za mwisho kumeongeza uvumi wa kisiasa. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Constant Mutamba anadhulumiwa na njama kubwa inayodaiwa kuendeshwa na mitandao yenye ushawishi mkubwa ndani ya mamlaka. Gazeti hilo linaongeza kuwa kisa hiki kinamjengea taswira ya kiongozi anayepambana na mfumo na hivyo kujitokeza kama ishara ya matumaini kwa vijana wa Kongo wanaona ndani yake mfano wa uthubutu. Kwa mtazamo wa Infox 27, uamuzi huu umeongeza hali ya kutoeleweka na mvutano wa kisiasa, huku wananchi wakisubiri kwa wasiwasi hatma ya kesi hiyo nyeti. Radio Okapi inaripoti kuwa hali ya usalama ilikuwa ya taharuki jana Jumatano, polisi wakisambaza vikosi vyao katika maeneo muhimu karibu na mahakama ya rufaa ya juu, wakitarajia maandamano ya wafuasi na wapinzani wa Mutamba. Gazeti la PRC linaeleza kwamba kwa kuchelewesha hukumu, mahakama iliepuka kutua kwa dharura, ikimaanisha huenda ilikuwa na hofu ya mlipuko wa vurugu za kisiasa. Forum des As linalokumbusha kuwa Mutamba anakabiliwa na mashtaka mawili makubwa: kupoteza fedha zilizotengwa kwa ujenzi wa gereza la Kisangani pamoja na kutoweka kwa fedha zilizokusudiwa kwa fidia ya waathirika kwa vita vya siku 6 kati ya jeshi la Uganda na Rwanda lililofanyika mwezi Juni mwaka 2000. Tukibaki bado katika medani ya mahakama, leo mahakama ya katiba inatarajiwa kusikiliza ombi linalotolewa na aliyewahi kuwa waziri mkuu Matata Ponyo. Kesi hii inalenga kupinga maamuzi ya mahakama hiyo ambayo Matata anadai na kinyume na ibara ya 168 ya katiba. Kwa mujibu wa Aktu 30, kesi hiyo pia inazua mjadala mkuu kuhusu uhalali wa mashtaka yaliyofunguliwa dhidi ya mbunge mmoja wa taifa katika jadala la ARP, hatua inayodaiwa kukiuka ibara za 107 na 166 za katiba ya Jumuiya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wachambuzi wanatazamia uamuzi wa kesi hii kuwa ni hatari kubwa katika mustakabali wa utawala wa sheria nchini. Katika upande wa usalama, kuna hatua mpya za kidiplomasia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameshiriki katika kikao kipya cha mazungumzo kinachofanyika mjini Doha huko Qatar. Kwa mujibu wa Le Potentiel, mazungumzo haya yamelenga mambo mawili makuu. Kwanza, kuweka mfumo madhubuti wa uangalizi wa usitishaji wa mapigano, na pili, kujadili masharti ya kubadilishana wafungwa na mateka kati ya pande mbili. Gazeti la Reference Plus linaona kuwa kuna mwanga mpya wa matumaini kwa wananchi wa mashariki mwa Kongo ambao wamechoshwa na vita vya muda mrefu. Ingawa madai ya waasi kutaka wafungwa wao waachiliwe bado hayatekelezwa, kubaliwa na sharti hilo na pande zote kuchukuliwa kama hatua muhimu kuelekea amani ya kudumu. Kwa upande wake, Jeune Afrique inaripoti kuwa taasisi ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki imeandaa mkutano wa amani na usalama kuanzia tarehe 3 hadi 6 Septemba. Serikali ya DRC, ofisi ya rais, viongozi wa kidini, asasi za kiraia na hata makundi waasi wote wamealikwa kushiriki katika kongamano hili linalotazamwa kama nafasi ya pili kufufua mazungumzo ya kweli ya kitaifa. Kwa taarifa za kiuchumi, Forum des As linaeleza kuwa ujumbe wa shirika la fedha duniani IMF inatarajiwa kuwasili mjini Kinshasa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba. Lengo kuu la ujumbe huu ni kufanyia ukaguzi wa pili miradi ya FEC na FER2 ambayo ni sehemu ya makubaliano ya kifedha yaliyotiliwa saini kati ya serikali ya Kongo na saini kati ya serikali ya DRC na IMF. Hatua hii inalenga kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa mujibu wa viwango vya kifedha vya kimataifa. Tunafunga sekta ya elimu. Hatma ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari bado inang'ang'ania hewani, huku walimu wakigawanyika. Kwa mujibu wa Infos 27, chama cha walimu wa Kongo kimethibitisha kuwa masomo yataanza kama kawaida tarehe 1 Septemba. Walimu wao wamewataka wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni, huku wakisisitiza kwamba serikali ianze mara moja kutekeleza makubaliano yaliyosainiwa. Lakini La Reference Plus linaeleza kuwa Intersyndical ya walimu imetoa notisi ya mgomo kuanzia Agosti 26 hadi 29, ikisitisha kufunga shule zote kuanzia Septemba tarehe 1 hadi 9 iwapo madai yao hayatafanyiwa kazi. Godefroid Matondo, msemaji wao, Alinukuliwa na Forum des As akisema kuwa serikali imeonyesha nia mbaya ya wazi katika kutekeleza ahadi zilizotolewa katika vikao vya sekta vilivyofanyika Kisantu na Kinshasa. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hizo ndizo taarifa kuu kwa muda kama na hii ya Alhamisi tarehe 28 Agosti 2025. Shukran kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kutufuatilia matangazo yetu kutoka hapa hapa BMP TV Online, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Tukutane baadaye kwenye taarifa zingine. Asanteni.
BMP TV Professional Update.